Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Kama ambavyo nimeeleza kwamba serikali ya awamu ya tano hatuna nia na wala hatuna wazo la kufuta chama cha wanasheria. Chama cha wanasheria ni chama cha taaluma kinachounganisha tasnia ya sheria nchi nzima kwa mawakili wa kujitegemea na mawakili wa serikali. Nilichokisema kwamba sheria ya wa mawakili tulionayo imepitwa na wakati, na wao chama cha wanasheria wamekuwa wakiomba sana wizarani kufanya marekebisho ya sheria hiyo ili iweze kwenda na wakati. Kumekuwa na ongezeko kubwa la mawakili, lakini pia kazi za kisheria zinafanywa na kada mbalimbali. Kuna makamishina wanaapisha wananchi, kuna watu wanaitwa law officers, kwa hiyo tasnia imekuwa ikikua usiku na mchana kiasi kwamba sheria tulionayo haijaweza kuingiza matakwa ya makundi yanayoongezeka, na sisi kama serikali tunaona kuiacha hivi inaweza ikawa ni hatari kwa mustakabali wa nchi yetu. Tunachotaka kila kitu kiende ndani ya utaratibu. Kwa hiyo wazo ambalo tutalifanya kama serikali kwa kushirikiana na chama cha wanasheria ni kuweka mazingira mazuri ya kurekebisha sheria hii kwa lengo la kuingiza kada nyingine na kuzitambua ili tuweze kuwa na uratibu wa pamoja kama zilivyo tasnia nyingine za madaktari, manesi, walimu, kuwe na mfumo mzuri wa kuwaratibu. Lakini chama kama chama cha wanasheria kitabaki kama baa, kama jukwaa la mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kuboresha kwa kushirikiana na wao. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na wazo hili na hichi hakitatokea. Hatuwezi kufuta chama cha wanasheria kwa sababu ni chama ambacho kimekuwa kikiunganisha kwa pamoja. Tutakachofanya ni kuboresha ili tuwe na uratibu ambao ni mzuri wananchi. Kama ambavyo nimeeleza na tulivyoeleza, pia nyie kama muhimili wa nne tunawategemea, na nitatamani siku moja hata waandishi wa habari muwe wasaidizi wa kisheria, kwa sababu nyie mkiyaeleza bayana sheria zinataka nini, namna gani wananchi wanaweza wakawa wanapata ushauri wa kisheria kabla hata ya kuingia kwenye migogoro, na wanapata migogoro ya kijamii, kuwatumia wasaidizi wa kisheria itatusaidia sana, kwa sababu nyie ni mnasikika na mko karibu na wananchi kupitia vyombo vyenu. Kwa hiyo niwaombe na nyie pia mafunzo yaandaliwe kupitia klabu yenu, najua kuna Mtwara Press Club, ili muweze kujua sheria na taratibu, na hatimaye mnaweza mkawa wasaidizi wa kisheria na mkasaidia kufikisha ujumbe kwa wananchi na hata kuwaelimisha kuepukana na migogoro mingi inayojitokeza isiyokuwa na msingi, na zaidi watumie muda mwingi kwenye shughuli za uzalishaji mali na kujenga jamii yao na taifa letu.
Za maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria tangu tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka huu, yaani siku ya Jumatatu. Leo ni uzinduzi tu, lakini kwa hizo siku zote ambazo zimepita hapo nyuma tumekuwa tukitoa msaada wa kisheria na watu wamekuwa wakihudhuria, japo mahudhurio nayo yamekuwa ya kusuasua. Sasa kama ambavyo nimeeleza awali, tumebaki tu na maswali. Kwa nini mwitikio umekuwa mdogo? Je, labda ni watu hawajaelewa haki yao, hawajaelewa juu ya dhana ya msaada wa kisheria, ama labda ni watu hawajaelewa, ni watu labda hawana matatizo ya kisheria, ama ni watu wanaogopa kwa kuwa wameambiwa kuna mawakili wakazani kuna kutozwa fedha. Sasa mwitikio hadi leo tumehudumia watu takribani, tumehudumia watu wachache, sio wengi sana. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwepo hapa na bado tunaendelea kuwakaribisha watu ili waendelee kuhudumiwa. Maana hii wiki tumeitenga mawakili, tunakuja hapa na kuacha muda wetu wa ofisi na kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kama alivyoeleza.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.